Bwana, kabla sijakupeleka kwenye taarifa hii ya siku hii ya leo, naomba nikushike mkono nikukumbushe moja kati ya maneno ambayo alishawahi kuyazungumza mtumishi wa Mungu Dickson Kabigumila. Alizungumza kwenye moja kati ya ibada yake akasema, kwa hao wote ambao wanatangulia hawatafika mahala popote. Sasa mimi nimenukuu tu, sitaki kusema kwamba ni kitu cha kweli au sio cha kweli, lakini hivyo ndivyo alisema. Akasema amini usiamini, hicho ndo kitu ambacho kitatokea. Akasema Oktoba kwa wale wote ambao wana shingo ngumu hawatafika. Hayo ni maneno yake. Sasa kwa siku hii ya leo nimeona taarifa mbalimbali kutoka chama cha ACT Wazalendo ambacho chenyewe kimethibitisha bana kuwa mgombea wake wa uraisi. Hapa namzungumzia Luhaga Joelson Mpina ambaye yeye amewekewa pia mapingamizi mengine kama matatu hivi ambayo haya mapingamizi matatu yamewekwa bana kwa sababu ya uteuzi wake, na amewekewa pia na mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na wagombea urais kutokea vyama vya NRA pamoja na AFP. Hao ndio wamemwekea bana. Sasa kwa mujibu wa taarifa hiyo ambayo kwa siku hii ya leo imeweza kutolewa, naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano ya umma wa ACT Wazalendo anaitwa Shangwe Ayo, yeye amesema kwamba mapingamizi hayo bana yaliweza kuwasilishwa usiku, ilikuwa ni usiku wa Septemba 12 mwaka huu hapa, na ilikuwa ni majira ya saa 2 na dakika 36 katika ofisi ya katibu mkuu wa chama hicho. Kwa hiyo taarifa hiyo bana inaendelea pia kumwekea pingamizi Luhaga Mpina kutokugombea bana uraisi mwingine. Sasa wakati hao tunaendelea pia kusonga mbele na mambo pia yanazidi kuwa mengi bana, ACT Wazalendo pia kwa siku hii ya leo wameamua pia kuweka wazi pia, wakasema kwamba chama cha ACT Wazalendo pia kimeamua bana kumwekea pia au kimesema kwamba kitaweka pia pingamizi dhidi ya uteuzi pia wa mgombea urais kupitia chama cha CCM. Yaani hapa nazungumzia au namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye wamesema kwamba watamwekea mapingamizi kwa sababu uteuzi wake bana haukufuata sheria, haukufuata pia taratibu na hakuteuliwa na wala hakuchukua fomu pia ndani ya chama hicho, ambapo alisema kwamba huyu ni Ayo sasa ambayo ni naibu katibu wa habari na mawasiliano pale katika chama cha ACT Wazalendo anaitwa Shangwe Ayo. Yeye alisema kwamba umma wa Tanzania unafahamu wazi kuwa uteuzi wa Dr. Samia Suluhu Hassan haukufuata bana katiba wala kanuni za CCM, lakini akasema hakuwahi pia kuchukua fomu, lakini akasema kwamba hakudhaminiwa na wanachama wala hakupendekezwa bana kushindanishwa na mgombea yoyote, hivyo pia uteuzi wake ni batili. Hivyo ndivyo alivyoweza kusema Ayo, au anaitwa Shangwe Ayo. Akasema kwamba wao kama chama hicho wataenda kuweka pingamizi pia la kuweza kumpinga Dr. Samia kwenda kugombea urais. So unaweza kuona pia mwaka huu mambo ni mengi sana. Kuna vijana wanakuambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa tusubirie pia tuone kwamba hii itakuwaje. Je, itawezekana pia Dr. Samia naye kukatwa? Na tunajua sasa hivi mambo ni kama ameshazunguka kila mkoa kuomba kura, au itakuwaje? Na maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV. Lakini kwa siku ya kesho hapa Dar es Salaam tunafahamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu pia atasogezewa pia, tutafahamu ni nini hasa ambacho kitakuwa kitajiri. Je, mashtaka yake yatafutwa au itakuwaje? Tutakusogezea pia vizuri, lakini kubwa zaidi endelea kukaa na sisi ili kupata taarifa na habari mbalimbali za burudani, lakini pia na habari mbalimbali ambazo zimepata kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kusubscribe, kulike na kushare na kucomment bmmbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.